Mwenyekiti, katibu, wanakijiji, wanafunzi, mabibi na mabwana, nina furaha kujiunga na nyinyi leo kwa ajili ya mkutano huu wa kusherehekea ushindi wa kijiji chetu dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hakika hatujakabiliwa na tatizo la dawa za kulevya, japo matumizi yake yameongezeka kwa asilimia kubwa katika jamii nyingi. Ushindi wetu si wa kinasibu tu. Hapana. Ninajua kuwa sote tumejifunga vibwebwe kuikemea hatari hii ya janga la dawa za kulevya. Wanakijiji wenzangu, tunakutana wakati wauzaji wa dawa za kulevya wanatumia mbinu mbalimbali. Juisi imekuwa njia rahisi ya kupenyeza dawa hizi na kuwanywesha hata wasio na habari nazo. Utakunywa juisi na kuhisi kama unaelea juu ya barabara. Mwenyewe unashindwa kujielewa. Kumbe umenyweshwa dawa za ajabu bila hiari yako. Ikiwa tunafanyiwa hivi, vijana wetu je, wanaweza kujikuta wakiwa waraibu wa vitu hivi vya ajabu bila kujua? Kisa na maana ni juisi hapa madukani. Tunafaa kuwa macho na kupiga ripoti kwa vyombo vya usalama ili hatua za haraka zichukuliwe na wahalifu kutiwa mbaroni mara moja. Ndugu wanakijiji, jamani, tusisahau kuwa matumizi haramu ya dawa za kulevya yana madhara makubwa kwa watumiaji na jamii kwa jumla. Watumiaji wa dawa hizi huwa mazuzu wasiojitambua wala kujijua. Wanakuwa mizigo kwao wenyewe kwa sababu hawawezi kujikimu, kujidhibiti wala kujitawala. Wanakuwa mfano wa mtumbwi uliotoboka ambao hauwezi kutegemewa kwa usafiri. Taifa lenye vijana wa namna hii limo katika hatari ya kukosa viongozi siku zijazo. Kwa upande wa jamii, tunapoteza nguvu kazi ambayo jamii yetu inaitegemea katika uzalishaji mali. Mtu anayejiingiza katika dawa za kulevya huwa mtumwa wa dawa hizo. Hatimaye parafujo za mwili wake hulegea na kushindwa kutekeleza shughuli mbalimbali. Walazimu wengine kumhudumia mtu huyo. Wahudumu hao huacha shughuli zao na kuweka nguvu nyingi katika matunzo ya mwathiriwa. Hali hii hulifanya taifa kukosa watu wa kufanya kazi. Kumbukeni, taifa lisilo na watu wa kuchapa kazi haliwezi kupata maendeleo. Wanakijiji wenzangu, wakati ni sasa. Tuendelee kushikana mikono na kufanya kazi bega kwa bega katika kulikabili swala hili hatari. Tushirikiane katika kuwaelekeza vijana wetu ambao kwa bahati nzuri wana nidhamu ya hali ya juu. Kumbuka kuwa mtoto wa mwenzio akiingia katika mtego huu ni sawa na wako kuingia. Ninawaomba tuwe kitu kimoja ili tuweze kupambana kikamilifu na hatari yoyote inayoweza kutukabili. Kwa mara nyingine, ningependa kusisitiza kuwa ni furaha yangu kujumuika nanyi katika sherehe hii muhimu kwetu. Tukijaliwa mwakani, nitafika tena ili tupate kusherehekea fanaka yetu. Asanteni.